Naona kile kipigo nilichokupa muda ule pale hakijakutosha. Nitakukong'ota, yani hicho kipara hicho nitakipasua pa kama bakuli kipasuka.
Nimerudi, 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 nimerudi.
Sasa utakapokwenda na mimi nitakufuata nyuma.
Wewe unataka tuondoke wote? Ila haiwezekani. Mimi mwenyewe ninapoenda sipajui. Tunawezaje kuondoka wote? Hiyo haiwezekani kabisa.
Dada Wenji, hata kama upajui, ni heri nikufuate wewe, kuna usalama angalau kuliko nikabaki eneo lenye mateso. Hata hivyo kijiji nimekichoka. Yaani tunapitia matatizo kiasi cha kwamba mpaka nahisi Mungu katuacha. Kwa hiyo mimi siko lazima nibaki hapa kijijini. Juzi tu hapa nilikutana na Sabugo. Alitaka tena nifanye alichonifanya zamani. Nilikuwa nimebakia kidogo kumumuswa. Mwanja akatokea akanisaidia. Kwa hiyo hapana kabisa, siwezi nikabaki hapa kijijini. Na je, una mpango wa kuondoka? Unaondoka na Mwanji?
Mariamu, unajua kwa haya mambo yanayoendelea kwa hapa kijijini yanitisha sana. Tazama kama sasa hivi Mwanji, Wendi, Kidunga na Lisha wote wameondoka kwenda mjini.
Kwa hiyo Lisa, unataka kuniambia Mwanja ameshatoka kijijini ameenda mjini? Hivi unajua hata mimi muda mwingine natamani nitoke hapa kijijini niende mjini. Maana kijiji kina changamoto nyingi sana. Inatoka hili inaingia hili, inatoka hili inaingia hili. Mwisho wa siku na mimi nimechoka kabisa. Na mimi naamini ipo siku nitaenda mjini.
Ni kweli rafiki yangu, lakini utaendaje mjini na pasi unapojua kuwa huko mjini una rafiki wala mtu wa kukuongoza?
Ni kweli ulichokisema rafiki yangu Lisa. Huko mjini kweli sina wenyeji. Lakini kumbuka wanaishi binadamu kama sisi.
Mpaka hatua hii Kwa watu walioondoka kwenda mjini mpaka nawaonea wivu, kwa sababu hiki kijiji kinatisha sana.
Tuachane na hayo. Twende zetu nyumbani.
Lakini rafiki yangu, ningekuomba niziongezee kwanza hizi kuni zangu, maana si unaona ni kidogo.
Safari piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi.
Nimeibiwa jamani, simu yangu! Simu yangu jamani!
Safari piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya.
Yaani wewe hivi nakwambia leo utaniambia ulikuwa unafanya nini na kile kimwanamke chako kinyangaragosi kule. Utaniambia vizuri. Hey, yaani leo
Hebu naomba nisikilize mke wangu. Mke wangu, wewe maneno yote ya nini? Hebu na mwana turudi basi ndani mama, tuzungumze ili aweze kuisha, eh?
siwezi nikakusikiliza leo ndani patachimbika. Hiki kibao mpaka kiwe na akili. Mpaka wanadamu niheshimu mimi. Mimi ni mke wako mpaka uniheshimu. Huwezi kuona nizalisha kiasi hichi.
Sikiliza.
Siwezi nikakusikiliza yani hapa mashetani yangu yamepanda, maruani yako hivi yanawaka kichwani.
Hapo ulipofikia sasa ni pabaya sana.
Ninachechemea mwenzangu. Yaani maruani yako kichwani yamepanda.
Unajua, sikiliza.
Siwezi nikakusikiliza kwa chochote kile.
Sikiliza.
Nini?
Mimi ni nani?
Wewe?
Mimi ni nani? Ni nani wako nakuuliza?
Hey! Wewe ni mwanaume kama wanaume wengine, ila kama hujaacha umalaya utaniambia vizuri.
Kama unatambua kama mimi.
Sasa mbona unapigana?
Sikia nikwambie, hapa vyumba ni na utapata chumba, lakini mpaka huu ugomvi uishe ndio uweze kupata chumba. Umeelewa? Na hapa ukijaribu kuingia kwenye huu ugomvi unaoona huu, wanakugeukia wewe.
Eh?
Inabidi uwe mpole, tusubiri kwanza ugomvi uishe.
Naomba achia mkono.
Sikuachii, sikuachii, nimesema sikuachii, sikuachii.
Hivi nani? Hivi mimi nani yako mimi?
Ni mume wangu lakini wewe ni mwanaume kama wanaume wengine.
Nani yako? Hebu achilia, mimi nishakwambia siku zote wewe mwanamke unajitambua, unajielewa sawa?
Nikielewa kivipi?
Unaweza kuwa mjelewa.
Wewe ndio unatakiwa ujielewe watu kwa sababu uniheshimu.
Sawa? Sasa mimi ni mwanaume katika wanaume wengine, kwa nini wewe huwezi kunizalisha mimi?
Acha umalaya, acha umalaya.
Sikiliza. Sikiliza.
Jack, sasa mbona wanapigana?
Vipi? Achana nao, tushawazoea hao, kawaida yao. Alafu hao ni wenye nyumba, kwa hiyo magomvi ya watu siyaingilie. Kila mtu na maisha yake. Sisi tukae na maisha yetu, au sio baby? Tuende ndani kwetu tukafanye vitu vyetu kule.
Leo tutauona. Leo tutauona. Leo tutauona.
Sikia nikwambie kaka mkubwa. Bana, kuna vyumba mtaa wa pili. Na kuna mtu nilikuwa nampelekea hizi simu. Hapa ninaona tutapoteza muda. Bora twende tuangalie mtaa wa pili, tutarudi kama tukikosa kule, ugomvi kumeshaisha. Tutapoteza muda wetu bure. Twendeni.
Safari piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, na we tafuta lako la kufanya.
Leo tutauana. Leo nakuwa. Yaani wewe leo tunauana. Leo tunauana. Leo tunauana humu ndani.
Jamani. Nishakwambia haki.
Nini? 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 Yaani leo nakuua. Ninakuua. Yaani leo hivi yaani utakuta maiti humu ndani.
Jamani, acheni ugomvi jamani. Neno la Mungu linakataza ugomvi. Kwa nini ninyi mnagombana? Eh? Kwa nini ninyi mnagombana jamani? Jamani, ninaitwa Mchungaji Zakayo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaletea neno la Mungu. Sasa ninasikitika kuona kwamba mko katika hali ya ugomvi.
Unasemaje wewe?
Mwache ugomvi. Neno la Mungu linakataza ugomvi jamani.
Hivi yaani leo jamani, hivi wewe unapoona wewe mkaka hapa kuna shetani au kuna Mungu? Hapa hakuna Mungu anayeendelea isipokuwa kuna shetani. Mungu naye mtaja wewe hayupo. Wewe.
Afu naomba nisikilize kitu kimoja. Ukiona vitu vya watu vikiwa vinaendelea, usiunaingia vitu ambavyo vikuhusu. Mbavu wewe.
Hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, na we tafuta lako la kufanya.
Nisikilize. Nisikilize. Hatujamalizana.
Wewe mwanamke wakati wewe unapanga waje.
Hatujafanyaje? Nini? Hatujamalizana. Nakuje? Yaani hatujamalizana mimi na wewe.
Unapanga waje?
Mpaka kieleweke. Hatujamalizana.
Yaani sijawahi kuona ni mwanamke ngumu ngumu.
Limefanyaje?
Sikiliza, sasa leo ninakudimba, nitakudimba kwa kueleweka.
Limefanyaje?
Sawa?
Nilinde.
Oa, kinda ponda mwanangu, siogope wala nini, hakuna session yoyote wala nini. Chili mwanangu, tumalize show.
Mwanangu sije kaniletea noma mwanangu. Mbona unakuja unakimbia hivi mwanangu?
Ah. Wewe hivi unaanza kuleta mambo gani mwanangu, afu nakuaminia kama vile mwana master plan plan hivi nini jinsi gani, si unaelewa? Sasa mimi nakuletea noma mwanangu maskani, wakati unajua wewe mwenyewe tikeli zangu mwanangu. Mzee wa sukari mwanangu, sukari sukari kulambalamba nini, afu nije nilete mazingizongo mwanangu, sina kwa session hiyo. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi wakati na Big Bang kule mtaa nini mazingira, afu mna mali fulani hivi imekaa ududu nini sukari, alafu mali fulani hivi alikuwa nayo mdada fulani hivi pisi fulani hivi misimisi, alafu imekaa kaa session session ah. Akasema hii inajikuta kama nchi yake hii. Ah, mimi naishi nayo mwanangu, si unaelewa tikeli. Sasa sikiliza. Hii mimi nataka mwanangu fanye mazingira, mimi nakuaminia mwanangu, nipushie ili nipate hata hela mwanangu ya chini ya pua, si unaelewa tena?
Mbona kama yenyewe hii mwanangu?
Hiyo mali safi, si unaelewa tena, mimi sije kuchukua vitu vibaya mwanangu.
Sasa sikiliza. Hii hapa nakupa 20.
Ah. Hapo mwanangu ndo nazinguaga mwanangu. Hiyo mali mwanangu ukiangalia kweli mwanangu paka mimi mwenyewe nimeumia mwanangu ya yote mazesheni mwanangu, afu nakuja kuniambia mwanangu kweli 20 mwanangu.
Sasa mwanangu, hiyo unataka nikupe shilingi ngapi mwanangu? Si unajua zesheni tena zenyewe hizi.
We kina 30 baridi. Si tunaishi sukari tu.
Sema ujue mwanangu. Ya, unazali kinoma yani. Yaani wewe umekuja juzi tu. Lakini kitaa kimekuwa kama cha kwako yani. Yaani unazunguka kitaa chote hiki. Wenzako huko kipindi cha nyuma walikuwa wanapigwa viberiti kila siku.
Si unajua tena sisi watu mwanangu wa bushi nini mazingira fulani hivi mazingira nini inakuwa shebele shebele nini sukari sukari. Si unaelewa? Yaani kule mabibi wanakuwa wameshakuandalia mazingira, wameshakuchanja hadi kwenye kalio nini kila kitu nini mazingira. Oga oga maunyunyunyunyu sukari. Si unaelewa?
Sema ujue nini mwanangu? Hizi mishe ufike wakati uache.
Ah. Mwanangu wewe unaanza kuanza kuzingua mwanangu. Afu familia mwanangu. Sema bwana tano kodi, siogope wala nini.
Baridi.
Maliza hiyo show mwanangu tukimbe.
Wewe kibakuli wewe.
Naam.
Naam. Naomba hela, nataka nikale na njaa.
Hi? Wewe mwanamke mshenzi eti. Eh? Wewe ni mpumbavu eti. Kwa kumbe wewe yale manguvu yako ambayo ulikuwa unatumia pale, wewe ulikuwa unajiona ulikuwa unafaidika nini sasa? Eh? Haya, angalia sasa. Mimi nilikuwa nimemwambia yule jamaa tuletea wapangaji, eh? Ili pesa ianze kuingia. Haya, ikajikuta wewe na manguvu yako, manguvu yako, manguvu yako tu. Eh? Hebu nenda kale manguvu yako sasa ambayo ulikuwa unategemea wewe.
Kibakuli, kibakuli. Naomba nisikize kwa umakini. Sina muda ya kupika, sijisikii kupika, sijisikii yani kufanya chochote kile. Ninaomba hela tafadhali nikale, nina njaa.
Eh bana, mimi nimekwambia hivi, hapa nilipo sina hata hela yoyote. Unaona? Wewe kama unaona kama kuna hela yoyote, kachukue, kanunue. Sawa? Mimi sina hela.
Hivi wewe kibakuli ni mwanaume gani wewe? Ina maana hata wewe ndani huna hata kiakiba cha shilingi 3000 hata 2000 nenda nikale. Kibakuli umenisahau. Naona kile kipigo nilichokupa muda ule pale hakijakutosha. Nitakukongota, yani hicho kipala hicho nitakipasua pa kama kibakuli kipasuki.
Hi? Pasua. Pasua tuone vile ulivyokuwa unafanya. Nimekuacha tu. Eh? Sasa hivi yani mimi napiga kama ngumi kama mandonga. Alafu sikiliza mwanamke wewe. Yaani inaonekana sasa mpaka umenishanipanda kichwani. Sasa wewe subiri, kuna dawa yako.
Nitakupasua wewe mwanamke wewe, nitakupasua. Jaribu uone. Sasa sikiliza nikwambie, ninaondoka. Nikirudi tutaona.
Sawa, wewe nenda tu bana, usinivuruge hapa akili zangu bana. Wewe kwanza nimeshachoka.
Habari yako?
Salama.
Ninaitwa Mchungaji Zakayo. Ninahubiri Injili mitaa kwa mitaa. Ukisoma neno la Mungu linasema mkumbuke Bwana muumba wako kabla ya siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo utazijutia. Kwa hiyo ni vema kama ungekubali kumpokea Bwana Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mchungaji, imekuwa ni bahati njema sana kukutana mimi na wewe. Huku nilipokuwa naelekea, kuna ndugu yangu ambaye naenda kumtafuta.
Lakini hapa nilipo hata simu sina. Sijui unaweza ukanisaidia simu niweze kuwasiliana naye. Mimi niko tayari kwa ajili ya kumpokea Mungu.
Ni jambo jema sana, ni jambo zuri sana. Karibu sana kijana.
Na kama utafanya hivyo, mimi nitakubaliana na kila kitu ambacho utakitaka wewe. Yaani kama kuniombea, kwenda kanisani hata niwe napiga vinanda, naimba kwaya vizuri. Mimi ni mwimbaji, nishawahi kuimba kidogo.
Kuhusu simu, simu ninayo. Sijui una namba yake ili niweze kuiandika tumtafute.
Namba zake? Yeah, ninazo.
Aya basi itaje.
Ingependeza kama ungenipa nikaandika mwenyewe.
Okay, basi sawa, simu hii hapa chukua. Kijana, vipi mbona unaondoka na simu yangu sasa?
Walimwengu wanaga dogo, unaweza fanya jema, walimwengu wakakona mubaya.